Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
Oktoba 6 mwaka huu 2019, msanii toka nchini Nigeria Olamide alitakiwa kuweka historia kwenye muziki wake kwa kupiga show O2 Academy Bristol nchini Uingereza, but mambo yakawa tofauti na show hii haikufanyika kama ilivyokuwa imepangwa. Olamide mapema Januari mwaka huu alitangaza kufanya show O2 Bristol Academy, na show hii alifanyia promotion kwa kipindi kirefu sana na kuanza kutoa listi ya wasanii ambao wangehusu kwenye show hii. Sasa baada ya kushindwa kufanyika kwa show hii na kuwepo kwa ukimya bila sababu, Oktoba 15 zimetoka taarifa rasmi ni kwa nini Olamide alishindwa kupiga concert huko nchini Uingereza, huku ikisemekana kuwa tickets 4,000 ambazo zilitengwa kwa ajili ya kuuzwa zilishindwa kuuzika, huku wengine wakisema kuwa hakukuwa na mawasiliano mazuri kati ya msanii Olamide na promoter wa show hii. Ukumbi wa O2 Academy Bristol unaweza kuingiza idadi ya watu 4900 na kwa mwaka huu msanii Davido aliweza kusold out kupitia ukumbi huo. Tena Olamide hajatoa tamko kama kuna mabadiliko yoyote ya tarehe ya show hii kuweza kufanyika pale O2 Bristol Academy nchini Uingereza. Na hiyo ndio ilikuwa story number 5 kupitia The Big 5 ya SNS. Story number 4 inatoka kwa msanii Rudeboy kutokea huko nchini Nigeria. Ni muda mrefu sasa tangu Paul Rudeboy and Peter Mr. P wa PSquare watengane, na hawakuwahi kuweka wazi nini chanzo cha wawili hao kutokuelewana hadi kila mmoja kuanza kufanya kazi kivyake. Zaidi ya yote tu tulikuwa tunaona visa, kila mmoja akijitapa kuwa ni mkali na mwingine akisema kuwa yeye ndio ameweza kulibeba kundi. Sasa kwenye moja ya interview aliyokuwa akifanyiwa msanii Rudeboy wa PSquare aliweza kufunguka mengi, ikiwemo the way ambavyo alikuwa na ndoto za kuwa mchezaji mpira wa miguu na kuhamia kwenye muziki mpaka kutoboa, na mwisho aliweza kuelezea chanzo kilichopelekea kutokuwepo kwa maelewano kati yake yeye na Mr. P, na kusema kuwa chanzo kikubwa cha wao kutengana ni masuala ya kifamilia, though hakuweza kureveal ni masuala yapi ya kifamilia yaliyowafanya mapacha hao kuweza kutengana na kila mmoja kuweza kufanya kazi kivyake. Ila alichosema tu ni masuala crucial sana na si vyema kuweza kuyaweka hadharani. Na huyo alikuwa ni Rudeboy, hitmaker wa single la Reason With Me, ameweza kushika nafasi ya 4 on the Big 5. Wakati msanii Tekashi 6ix9ine akiwa behind bars, kaa tayari kwa ujio wa docu-series ya msanii huyu itwayo Supervillain. Supervillain ni Showtime documentary film ambayo inaelezea maisha ya notorious rapper Tekashi 6ix9ine, and according to Deadline, Supervillain itakuwa na sehemu tatu. Part ya kwanza itaelezea background ya msanii huyu tangu kuitwa Daniel Hernandez mpaka kuitwa Tekashi 6ix9ine, na part ya pili hadi ya tatu itaelezea maisha yake ya ustar as a rapper na juu ya kuwa member wa kundi la Nine Trey Gangsters Bloods. Series hii imeandaliwa na mwandishi toka Rolling Stone Bwana Stephen With, Brian Grazer toka Imagine Entertainment ambaye pia ndio executive producer, Simon Shane, Jonathan Shane pamoja na Wright Broxy, na Tekashi 6ix9ine mwenyewe ndio ameweza kuhusu kuweza kuitayarisha hii docu-series ya Supervillain. Wakati hii project toka kwa Tekashi 6ix9ine ikiwa kwenye mind za watu juu ya nini kitatokea, rapper 50 Cent pia anatayarisha docu-series itwayo A Moment in Time ambayo pia inaelezea the rise and fall of Tekashi na ina masaa 6 hadi 8, na pia itahusisha mastaa kama Snoop Dogg Dogg, producer Scott Storch na 50 Cent mwenyewe. Kifungo cha chini ambacho Tekashi alitakiwa kuhukumiwa kwenda jela ilikuwa ni miaka 47 kutokana na makosa ya uhalifu, matumizi mabaya ya silaha pamoja na unyang'anyi. Na Disemba 18 mwaka 2019 Tekashi 6ix9ine atahukumiwa rasmi. Hiyo ilikuwa ni story namba 3 kupitia The Big 5 ya SNS. Mapema wiki hii rapper The Game aliweza kulaunch lebo yake mpya itwayo Prolific Records, jina ambalo lilikuwa inspired toka kwa The Late Nipsey Hussle ambaye pia alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana enzi za uhai wake. Mbali na kuitambulisha lebo hii, The Game pia aliweza kutoa Prolific Merch Collection, t-shirts pamoja na masweta yenye brand ya jina hili, ambapo mzigo wote ulikuwa sold out baada tu ya kutoka kwa mara ya kwanza na kuingia sokoni. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, rapper The Game alitumia nafasi kuwashukuru mashabiki kwa kuweza kufanikisha toleo la kwanza la nguo zake kutoka na kuwa sold out, na hapo ndipo mashabiki wakaanza kumjia juu kwa kusema kuwa anatumia neno ambalo the late Nipsey Hussle alikuwa akilitumia enzi za uhai wake, na kipindi cha uhai wake wote hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa akilitumia hilo jina la Prolific. Na kitendo cha rapper The Game kuweza kulitumia jina hili kibiashara si vizuri, kwani anaiharibu legacy iliyoachwa na rapper the late Nipsey Hussle.
The Game kupitia Insta story aliweza kurespond kwa kusema kuwa ameamua kulitumia jina la Prolific kama sehemu ya kumwenzi rafiki yake The Late Nipsey Hussle, na kuongeza kuwa kabla ya kuanza kulitumia jina hilo aliwasiliana na kaka wa Nipsey Hussle Bwana Black Sam na kupata baraka zote, na kuwa asingethubutu kulitumia jina hilo kama kusingekuwa na idhini ya mtu yoyote toka kwenye familia ya The Late Nipsey Hussle, na kuomba mashabiki badala ya kumshambulia kwa njia ya mitandao kwa kumzungumzia in negative way, ni bora angeweza kumDM, kwani alikuwa tayari kutoa maelezo ama ufafanuzi juu ya nini ambacho watu walikuwa wanatakiwa kufahamu na nini alikuwa anamaanisha juu ya kutumia jina la Prolific. Huyo alikuwa ni rapper The Game ambaye ameweza kushika nafasi ya pili kwenye story kubwa 5 on the Big Five. Na story namba 1 on the Big Five ya SNS for today inatoka kwa the superstar smoker Uncle Snoopy ambaye amethibitisha kuajiri msokotaji wa bangi ambaye ni professional wa kazi hiyo, ambaye pia atakuwa anahusika kwa kuandaa piece za bangi za rapa huyo pamoja na washikaji zake. Mtayarishaji huyo Uncle Snoopy atakuwa analipwa dola za Kimarekani 40,000 mpaka 50,000 kwa mwaka pamoja na gharama zingine za kimaisha. Bwana Snoop Dogg Dogg alipokuwa kwenye interview na Bwana Howard Stern wa Sirius XM, The Dog Father ameeleza kuwa hii ni ajira ya kipekee sana na kwa mtu atakayefanya kazi hii itakuwa ni full time position, yani pale Double G akihitaji huduma basi ipatikane kwa muda huo. Na kwa kumalizia amesema tu kwa kuwa kazi hii itakuwa ni professional, basi hata mtu ambaye atakuwa akiifanya kazi hii atakuwa na cheo cha PBR, yani Professional Brand Roller. Hii ndio story kubwa nchini Marekani kutoka kwa rapper Uncle Snoopy, na imeweza kushika pia nafasi ya kwanza on the Big Five ya SNS. Simulizi na sauti, mimi naitwa Jack Man with the Magic Voice, double session, double mind, Jacob Medic Zedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Medic Zedek. End of the story.